Sana katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani leo, ikiwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 13 mwezi wa pili 2019. Gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema hawaamini Mwarabu afa kwa Mchina kweupe. Yaani baada ya Simba kumtandika National Ahly goli 1-0 na goli pekee likifungwa na Meddie Kagere katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na hivyo Simba kujiongezea pointi muhimu kabisa katika kundi D. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yafuata ubani wa Simba Moro. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mwisho. Kiachana gazeti hilo Tanzania Daima, gazeti jingine ni gazeti Mtanzania. Mtanzania lenyewe likipambwa na habari picha ya Clatous Chama hapa na Meddie Kagere wakiwa wanashangilia goli hilo, na nyuma yake akiwepo Emmanuel Okwi wakiwa wanashangilia goli baada ya kuwafunga National Ahly. Gazeti linasema kwisha habari yao ni hao Waarabu kuwa wamekwisha baada ya kukubali kipigo hicho cha goli 1-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwinyi Zahera asema tunachukua ushindi. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ni mchezo dhidi ya Simba hapo Jumamosi tarehe 16 mwezi wa pili 2019. Na katika upande wa burudani BET wameomba radhi Nicki Minaj. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Wamemuomba radhi kwa sababu zipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea, na katika ukurasa wa 21 utaweza kujua kwa undani kabisa kilichosababisha paka wamuombe Nicki Minaj radhi. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele kabisa linapambwa na habari kubwa inayosema Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba ya nusa robo finali. Habari kamili katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili la Mtanzania, Fikra ya Kinifu Jumatano. Tuachana gazeti hili, gazeti nyingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema This is Simba yamtundika Al Ahly 1-0 Taifa, yafufua matumaini ya kwenda robo finali. Meddie Kagere atuma salamu AS Vita. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ole Gunnar Solskjaer afananishwa na Sir Alex Ferguson. Habari nyingine katika gazeti nasema beki wa Coastal Adeyum Saleh anaendelea vizuri ni baada ya kupata majeraha katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Mbao FC, lakini hata hivyo mchezo huo waliweza kuibuka na ushindi. Habari nyingine katika gazeti nasema Aaron Ramsey awaaga rasmi Arsenal. Na gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha kubwa ya Emmanuel Okwi, Clatous Chama pamoja na Meddie Kagere wakiwa wanashangilia goli lao ambalo waliweza kuifunga dhidi ya National Al Ahly katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tukiachana gazeti la Jamvi la Habari, gazeti jingine gazeti Jamvi la Habari katika ukurasa wa mbele lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema This is Simba, Mwarabu hoi Taifa, Meddie Kagere MK14 apeleka kilio Cairo, Pascal Wawa amweka kibindoni striker wa bilioni 10, Okwi, Zana Kulibali, Chama, Boko wanaogesha ushindi Taifa. Hizi ni salamu kwa Yanga kuelekea mechi ya watani wa jadi Februari 16. Ni baada ya kushinda goli 1-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa kuichapa timu ya National Ahly ambayo mwanzo waliweza kuwafunga Simba magoli 5-0, lakini sasa huu ni mchezo wa pointi ambapo Simba na yenyewe imeweza kuvuna pointi nyumbani kwa ushindi wa goli 1-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam almaarufu kama kwa Mchina. Ni gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa mbele ilikuwa imepo umuhimu mkubwa kabisa habari hii ya Simba kushinda dhidi ya National Al Ahly katika michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika. Gazeti jingine, gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba waitumia salamu Yanga waichapa Al Ahly 1-0. Na habari nyingine katika gazeti nasema kikosi cha tenisi kuelekea Kenya. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga wawawinda Simba mafichoni. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jiji. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yamtuliza Mwarabu. Simba yamtuliza Mwarabu kwa kuichapa goli 1-0. Na hapa habari picha inaonyesha Meddie Kagere akiwa anapiga mpira wake wa kufunga goli akimtesa kipa huyu wa timu hii ya National Ahly ambapo aliweza kupishana mpira na mpira kuweza kutingisha nyavu. Kiachana gazeti hilo, gazeti nyingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Dimba lenyewe linasema kimya, Waarabu wachezeshwa Singeli Taifa, wachapa 1-0, Kagere apeleka kilio Misri. Na habari nyingine katika gazeti nasema tizi la Yanga Moro ni kama vita, Zahera hataki lolote zaidi ya kifo cha Simba. Na habari nyingine nasema Samatta apeleka mabao Jamhuri ya Cheki. Na habari nyingine katika gazeti nasema Jembe kutoka Ghana lasubiri muda tu Simba. Yanga kuivaa Simba na bonge la surprise. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba ambalo nimepambwa na habari kubwa kabisa inayosema kimya na habari picha wachezaji wa Simba wakiwa wanafurahia sehemu ya goli ambalo waliweza kulifunga dhidi ya National Ahly. Lakini katika gazeti hili kuna msimamo ule wa kundi D ambapo National Ahly wanaongoza wakiwa na pointi 7 ikifuatiwa na Simba wenye pointi 6 na nafasi ya tatu wanasimama JS Saoura kwa kuwa na pointi 5 baada ya kuichapa AS Vita na wenyewe goli 1-0 katika uwanja wao wa nyumbani huko Algeria. Na AS Vita sasa ndio wanashika mkia katika kundi hili wakiwa na pointi zao 4 na hivyo kufanya kundi hili kuwa wazi kwa mtu yoyote kuweza kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali. Ligi ya mabingwa Ulaya leo ni Ajax na Real Madrid na Tottenham wakiwakaribisha Dortmund. Habari nyingine nasema pauni milioni 175 kumng'oa Mo Salah Liverpool. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Dimba. Na habari nyingine nasema Mbelgiji asema sasa bado Yanga. Huu ni Mbelgiji wa Simba akisema sasa bado Yanga kuweza kuwafunga hapo siku ya Jumamosi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa inasema sukuma ndani. Real Madrid kuanza kupiga hesabu za ubingwa UEFA leo. Spurs Dortmund ukizubaa tu imekula kwako. Na habari nyingine katika gazeti inasema Marcelo asema nilijua Ronaldo atarudi Man United. Basi hayo ni maneno ya Marcelo. Na habari nyingine inasema Kun Aguero katuni ya Kijapani inayohusika na jina lake. Basi hizo ndio kurasa za leo za magazeti ya michezo kwa siku ya leo Jumatano tarehe 13 mwezi wa pili 2019. Basi kabla tujafunga tutazame zile katuni katika magazeti ya leo, ambapo kuna katuni ya kijio chetu hapa ikimuonyesha anaonekana Simba hapa akiwa anachekelea, lakini kwa upande wa kulia hapa yupo Yanga pamoja na National Ahly wote wakiwa wanatoka madamu. Huyu Simba anasema na Jumamosi mje wawili hivyo hivyo sawa. Leo National Ahly anasema wewe mbona unateseka kuliko mimi, ambaye alifungwa goli 1-0, lakini Yanga ndiye anayeteseka zaidi. Sasa Yanga anamjibu anamwambia wewe hujui tu. Tukiachana katuni hiyo basi tutazame katuni nyingine. Hii ni ya Wakudata. Wakudata yeye amekaa ametulia hapa, yuko na mrembo mmoja hivi. Huyu mrembo anamwambiaje? Pombe ni adui wa maendeleo. Wakudata yeye anajibu anasema kuna msemo umesahau. Wakudata anamwambiaje? Msemo gani? Wakudata anasema mpende adui yako. Wewe kwamba yeye ampende adui yake ambaye ni pombe, aendelee kuwa naye. Basi unaweza kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumatano njema.